Kuna maneno mengine sielewi, lakini nasikia yananiingia.
Inasema ile siku utaamua uniache, je, nitapata kama wewe?
Mnasumbua ese watu wa Lakeside. Kuna mmoja hapa anauliza, wajua nishauliza inamaanisha nini, lakini ndio anasema Indah chulaimbo penjo ni Indah duogo karango
Watu wa Chulaimbo wanauliza Indah narudi lini?
huko Kisumu. Kwani inamaanisha kwamba hujafika huko muda mrefu?
Huko Kisumu. Ah, nimefika huko juzi. Ni kama wananimiss.
Ehe.
Yeah.
Ehe, ehe. Kuna mmoja hapa anasema mimi fresh ya mkazi wa Mombasa, niko na nyimbo ameweza kurekod. Au watu wanaochipuka kwa Ohangla mnawasaidia vipi?
Yeah. Tunawasaidia saa zingine kwa njia ya kolabo, saa zingine kwa njia ya kuwalipia studio. Mwingine saa zingine ana ile uwezo wa kwenda studio, unamlipia studio, anaenda anaimba.
Kuna mtu yoyote ama kuna wale ambao unawamenta wewe kama Prince Indah?
Of course, yeah. Kuna wale ambao wako kwa band yangu yenye inaitwa Malaika. Band yangu inaitwa Malaika Musicals.
Na nimeona kwamba wewe ndio ulikuwa mwanzilishi.
Yeah, mimi ndio mwanzilishi. So kuna wale ambao nawaleta, yeah, nawakuza.
Unawakuza.
Yeah.
Ilikuwaje ukaanzisha hiyo Malaika Musical?
Umejua, okay, ili ucheze live band lazima ukuwe na band. My band is consisted of I think 22 members kwa band.
Kwa band. Vifaa umenunua mwenyewe?
Yeah.
Ehe.
Vifaa ninavyo, kila kitu.
Ehe. Ehe. Unasema kwamba una band, maanisha ni live band unafanya.
Ni live band nafanya.
Kwa hivyo wewe si wale wa kuiga sauti.
Ah, no, no, no.
Ni kitu gani unafanya kuhakikisha kwamba sauti yako inaridhisha wote?
Nakunywa tu maji.
Maanake kuna wengine wanasema kuna vitu wanamuziki hawapaswi kunywa, inaharibu sauti.
Hapana, hapana. Nanywa tu maji. Yeah.
Naam, kuna mmoja hapa Prince Indah anasema ni Betty Tom, anasema salimia sana Prince Indah, mwambie nyimbo zake zinapendeza sana na kama atapata time anichezee moja ya Abebo.
Nimesalimika.
Abebo tumeshacheza na tukaeleza.
Hivyo tushacheza.
Naam. Uwe nasema Lulu umetuletea juogi. Juogi inamaanisha nini?
Jogi ni spirit, eh? Jogi ni spirit.
Nayo ni spirit kweli, manake wengi mtazamaji kwenye 22422 wanasema kwamba wengi wameamka kwa sitting room zao sasa wanacheza. Haya, Prince Indah, I love your song so much. Huyu ni Gathoni. Unaona kwamba Gathoni haelewi labda kile ambacho unasema, lakini ile midundo pia anasema
Yeah, asante. Asante. Kuna ile mziki tumefanya na Samidoh pia. Yeah, yeah.
aha. Kwa hivyo umeimba na Samidoh. Mengi ya Kijaka na Kikikuyu ama Kijaka pekee?
Inaitwa Bado Nakupenda. Samidoh ameimba Kikuyu, nimeimba Kijaka, and then kuna mahali ameimba Kijaluo, nikaimba Kikuyu, tukakutania mahali, tukakutania chorus ambayo ni Kiswahili.
Ukaimba Kikuyu. Hiyo inakusaidia vipi wewe kama mwanamuziki?
Mimi kama mwanamuziki hiyo inanisaidia kwa wale wanapenda muziki yangu, lakini kidogo hawaelewi ni nini Indah anaimba. Nikiimba muziki kama huo wanapata kuelewa.
Aha, naona umeattract watu wote, si watu wa pamoja kabisa through music.
So tunaleta watu wote pamoja.
Kuna mmoja hapa anasema hey Lulu na watch nikiwa Athi ni Lily, I love Prince Indah songs.
Asante.
Hauna maringo kwa nyimbo zako, beats ziko fiti sana.
Asante. Asante. Asante.
Anasema he's kind of a man a lady would wish to have.
Wow. That's a compliment.
Nampenda bure. Ya, huyu ni Lily. Sasa ndo hapo tunafika Prince Indah. Umweleze Lily kama uko peke yako, taken, umeoa.
Mi siko peke yangu. Mimi nimeoa. Mimi wa mtu.
Sasa ume heartbreak.
Mimi wa mtu.
Aya, kuna mmoja hapa anasema Lulu naona Prince Indah na Bahati kolabo imeweza sana, sauti yao pia karibu ziendane. Kuna mtu ashayeambia kwamba kidogo sauti zenyu zimeendana?
Na nani? Samidoh ama Bahati?
Bahati.
Oh. Kuna watu wengi washaniambia hivyo.
Naam, changamoto ambayo unaipitia wewe Prince Indah, maanake naona jumbe za kina dada pia ni nyingi. Je, wao pia unapata usumbufu upande huu?
Yeah, lazima, lakini sasa ukiwa na familia lazima ujue jinsi ambavyo utajichunga we mwenyewe kama msanii. Yeah.
Na kuna mmoja hapo anasema kwamba una roho safi, na ni kweli. Wakati nilikuwa nakuja namwambia Rashid naenda kuwa na Prince Indah, anasema huyo jamaa roho safi sana, nilimhoji kitambo miaka ya nyuma. Kwa hivyo wengi wanasema hivyo.
Okay, asante. Asante.
Changamoto zingine za wewe kama mwanamuziki.
Mimi kama mwanamuziki,
Naam.
kuko na changamoto mingi sana kwa mziki, lakini sitaki kuwa mioyo ya wale ambao wanaanza. Kila mtu ana changamoto zake. Kuna zile changamoto za kifamilia, kuna zile changamoto za kikazi.
Waelezee wapate kujua.
Saa zingine ukiwa unaanza, sana sana nikiwa naanza nilikuwa napata changamoto zaidi. Saa zingine unaenda show mahali, watu hawajatokea, haujalipwa kama msanii, lakini hatukuwa tunakufa roho sisi kama Malaika. Sana sana mimi kama mwanzilishi, sikuwa nakufa roho. Nilikuwa najua, nilikuwa nategemea kuwa kesho itakuwa bora.
Kaendelea, manake ilikuwa ni ndoto yako. Kesho itakuwa bora. Asante sana. Kwa hivi sasa naambiwa muda umetupa kisogo, wakati wa taarifa umewadia, lakini sitaki uondoke hapa mpaka tuone ile umeimba Kikuyu na Samidoh akaimba Kidholuo, tupate kusikia mawili matatu.
Asante. Kikuyu. Asante.
Unasema inamaanisha nini? Wimbo ni kuhusu mapenzi tu.
Wimbo ni kuhusu mapenzi, inaitwa Bado Nakupenda.
Haya, tuendelee kutupenda, endelea tu kutupenda ndani ya Citizen TV. Karibu sana.
Asante.